Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe unyonge tulio nao, tuachilie furaha ya Yesu Kristo ikae ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa mbinguni amenipa tena kibali siku ya leo kusimama mbele yenu kwa ajili ya kazi yake. Pia namshukuru Apostle Francis kunipa kibali hiki. Pia namshukuru mchungaji kiongozi kwa maombi yake, wazee wa kanisa, viongozi wote na wanamispa kwa ujumla. Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye neno la Mungu. Tufungue Isaya sura ya 62. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza hadi wa 9. Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tumefika wote. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mstari wa tatu, nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Mstari wa nne, utaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Mstari wa tano, maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyo kuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Mstari wa sita, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Mstari wa saba, wala msimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Mstari wa tisa na wa mwisho, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye mstari wa 62 mstari wa kwanza, ile sura ya 62 mstari wa kwanza. Anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu lililoingia kwenye kinywa cha Nabii Isaya akatamka kwa wana wa Israeli ya kwamba hata nyamaza wala hatakaa kimya hata haki yake itakapotulia. Na wewe asubuhi ya leo umekuja mahali hapa, una mahitaji mengi, una masumbuko mengi, aidha ni uchumi, ni watoto wa shule, ni vitu mbalimbali, lakini nakuhakikishia kwamba Mungu ameahidi ya kwamba hata nyamaza hadi baraka yako uione. Hata nyamaza mpaka utakapoiona baraka yako kwa macho yako. Hata nyamaza hadi watoto wako wataenda mpaka chuo kikuu. Hata nyamaza kwa ajili ya elimu ya watoto wako. Hata nyamaza kwa ajili ya ndoa yako. Hata nyamaza kwa ajili ya afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asemi uongo. Mungu sio mwanadamu hata ajute. Mungu akisema amesema, na ahadi yake itatimia. Tusiwe na wasiwasi, tukae mikononi mwa Mungu.